Leo kwenye kipindi chetu cha Sauti za Tauni niko na mkali wa kitambo iko, mtu mashuhuri, mtu ambaye amefanya mengi makubwa, mengi mazuri katika mpira wetu ama tasnia yetu ya michezo. Huyo sio mwingine, ni kama ambavyo unavyomuona kupitia YouTube channel yetu ya Lokoma TV. Osman Kazi, karibu sana katika studio za Lokoma TV.
Nakushukuru sana Ngayoma. Nakushukuru sana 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 sana. Unajua, inapotokea kituo chochote cha habari kikawaza tu, mbona tuko wengi sana, kwa nini Osman Kazi? Lazima ujivunie kwamba nashukuru Mungu kwamba bado watu wana
Nakumbuka. No, ulichokifanya ni kikubwa, akiwezi kikasaurika kwa sababu na hii huduma sasa hivi unaitoa kwenye kipenga cha mwisho. Ile ndio umewamaliza watu kabisa kabisa, kwa sababu ikitokea game ina utata, kuna scenario za iliweki na kwamba tusubiri kwa Osman Kazi atatupa live.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwamba ni karma zake Subhana kwamba alinitoa kwenye kucheza mpira akanipeleka kwenye urefari, kanitoa kwenye urefari kanileta kwenye uchambuzi wa matukio
Matukio ya utata
yenye. Unajua Ngayoma, niwe mkweli, it's not exactly kwamba ni matukio tata.
Okay.
Kipenga cha mwisho najitahidi sana kuwafahamisha kwamba ile ni darasa. It is a class.
Darasa huria.
Yes, kwamba ninaelimisha jamii juu ya sheria. Sheria zinasemaje? Sheria zinatakiwa zitafsiriwe vipi?
Okay.
Unajua, naweza nikaifungua If a Blows of the Game hapo kwenye simu, alafu nikasema nimtafute profesa mmoja nikampa hiyo kitabu. Huyo profesa ataingia darasani ataichambua kuliko mimi ninavyoichambua.
Okay.
Lakini basi hebu mpe firimbi aingie uwanjani akachambue, akatafsiri zile sheria pale. Tutakimbiana. So kwamba nadharau fani ya maprofesa, lakini hadi Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, wale watakuchezeshea mpira mpaka utaona raha.
Okay.
Lakini kuna hao maprofesa
Sawa.
wakina Dr. Kazi na wengine hao bana, hao kidogo
Mtihani. Anyway, so kwa nini ukajikita katika swala zima la urefali na usende katika karia nyingine yoyote ama tasnia nyingine yoyote? Kwa appearance yako, watu wa nyinyi wenye appearance kama nyinyi ni mashuhuri sana katika nyanja za biashara, lakini wewe umekwenda tofauti na mategemeo ya watu wengi. Kwa nini ilikuwa referee?
Collina ni referee peke yake au ana fani nyingine pia besides refereeing? Howard Webb alikuwa anafanya kazi ya urefari peke yake?
Hapana.
Si ana taaluma yake nyingine, au sivyo? Collina is a fashionist, au sivyo?
Yes.
The same goes to me.
Okay.
Hata mimi na nilikuwa nafanya urefari, lakini na fani yangu tofauti kabisa. I'm an accountant by profession. Mimi ni mhasibu.
We. Bwana, watu walikuwa hawajui, hata mimi mwenyewe yako nilikuwa sijui.
Hawajui, of course, yeah, wengi, lakini niliamua kujikita zaidi kwenye urefari baada ya kuona kuna fursa kubwa huku kwenye urefari kuliko huko kwenye account, kwenye uhasibu.
Okay.
Sio, kwa hiyo nikaamua kukita zaidi huku mimi.
Ngoja kwanza. Kwa hata kuniambia urefari ni fursa.
Yes. Yes, ni fursa kubwa sana.
Sasa kwa nini?
Ngoja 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 mimi nikusaidie. Ngayoma, chukua hii sasa. Nisomea urefari. Sawa? Akachezesha mpaka mwaka 2010. Baada ya kustaafu mwaka 2010. Kwa sababu mimi nilistaafu kwa lazima.
Ndio.
Baada ya watu kutaka kuniharibia karia yangu.
Ndio, nakumbuka.
Nikaamua kustaafu mpaka uongozi wa shirikisho utakapomaliza muda wake. Sawa, sitaki kumtaja mtu yote hapo.
Alafu ulipokuja uongozi mpya, mimi nilirudi kwenda kukimbia physical fitness test, ambayo kwenye historia yangu for the first time mimi nilifeli hiyo physical fitness test.
Yeah.
Nilienda raundi 8.5 na nilitakiwa kumaliza raundi 10. Kwa nini nilienda raundi 8.5? Kwa sababu wakati nilipoamua kusimama kwenye uongozi ambao ulitaka kuniharibia career yangu, nilikaa miaka 3.
Ukufanya ukujishughulisha na
Yani nilikuwa sifanyi ile physical fitness ya kujiweka fit kwa ajili ya referee, kwa sababu nilikuwa nasema, muda bado, hawa mpaka waondoke, sio leo, bado miaka 2, bado mwaka mmoja, bado miezi 6.
yo. Yes, physical. Unakula tambuu tu.
Mimi situmiagi kitambulisho.
Unakula baga.
Baga nilikuwa natumia pizza, baga hizo ndio hivyo tena. Kwa hiyo kilichotokea, nikaja nikashtukizwa na physical fitness test, kwa sababu baada ya mzee Malinzi kushinda urais wa shirikisho, akatangaza baada ya wiki 2. Mimi nilikuwa najua January kutakuwa na physical fitness test baada ya, lakini yeye akatangaza Disemba 20 ndio physical fitness test itafanyika. Unaona hiyo? Wakati anaingia madarakani. Kwa hiyo it was like short notice. Sasa imagine hiyo short notice, nilifanya mazoezi nikaweza kwenda raundi 8.5.
Kasoro raundi moja tuna
Raundi 1.5 tu nilishindwa kumaliza, ama sio mimi nilikuwa narudi. Lakini sasa hapo ndo unapokuja kuona kudra za Mwenyezi Mungu.
ilivyo
Mwenyezi Mungu alishaandika kwamba kazi wewe hutoka kurudi uwanjani, wewe utaenda kwa mkufunzi wa marefari, ambaye hivi leo ninavyoongea tunasherehekea miaka 10 ya kipenga cha mwisho.
kwenye urefu. Bwana
10 good years.
wacha. Kwa kuniambia kile tokea ulivyokiasisi kile kipindi cha Kipyenga kishafikia miaka 10 sasa hivi.
Yes, miaka 10 na tunasherehekea mwezi ujao, nitakualika inshallah. Mwezi ujao tunasherehekea miaka 10 ya kipenga cha mwisho.
10 Kipyenga. Kwa mafanikio makubwa.
Alhamdulillah.
Unajua kipindi chako kimechange, kimeleta sana changing ya waamuzi, kwa sababu na wenyewe wanasema hapa tukiboronga tu tutakwenda
Kwa
kuzodolewa.
nini unaonyoshea sana waamuzi? Hata wachezaji sisi tunawazodoa kwenye kipenga cha mchezaji anaenda anajitupa alafu anataka penalty.
Wachezaji bwana ndio. Kweli.
Sio useme tunawazodoa marefari. Marefari sisi tunawafundisha.
Okay.
Sawa. Lakini kuna wachezaji rafiki yangu, yani wale ndo mimi na deal nao kwa sababu wale wa
Ndio tunawazodoa. Especially kama nani?
hapana, simtaji mchezaji.
Bernard, tunamtaja tu Bernard Morrison.
Nani? Hapana kaka. Hapana. Bernard hapana.
Haanguki.
Bernard ana utukutu wake. Lakini he has an art of football. Bernard Morrison, he is an artist of football. Yani yule ni msanii mzuri kabisa wa football. Yani binafsi mimi na praise jinsi anavyotumikia football.
Okay.
Yani unajua he's very creative.
Ndio, ya mbunifu sana.
Mno.
Sana.
Sasa ule ubunifu ndio watu wanataka wamhukumu ndivyo sivyo.
Okay.
Wakati mimi nachezesha, kuna mchezaji mmoja watu walikuwa wanasema alikuwa mtukutu sana. Anaitwa Haruna Moshi Boban.
Naam, marhaba. Yule mtu alikuwa mtukutu, sio watu wanasema. Hata mimi nilisubutu kusema.
Alikuwa mtukutu eh?
Sana Boban fundi, lakini ndio hivyo. Mpaka tufikie
Alikuwa na vurugu sana eh? Sasa mimi leo nitakwambia, Boban alikuwa aina fulani ya mchezaji ambaye alikuwa ana mahaba na kile anachokifanya.
Okay.
Unajua sisi marefari tumefundishwa kwamba unatakiwa kujua kumsoma mchezaji.
Ndio.
Haruna Moshi Boban alichaguliwa timu ya taifa mwaka 2007 ilikuwa nahisi. Yeah, National Team Call ya mwaka 2007 Haruna Moshi Boban alichaguliwa. Ikatangazwa asubuhi.
Jioni mimi nilipangiwa mechi moja ya kikombe kilikuwa kinachezwa uwanja wa Mwalimu Nyerere pale Makurumla.
Makulumla.
Boban alikuwa mmoja wa wachezaji anaichezea Friends Rangers. Unajua timu yake ya mtaani ni Friends Rangers.
First Ranger, yeah.
Akaja akachezewa foul moja. Very crazy foul.
Wakati ngoja, wakati huo Boban anaitumikia Simba.
Yes, ni mchezaji wa Simba, lakini siku hiyo alikuwa anaichezea hiyo timu ya nani. Boban akageuka akanitizama. Mimi foul nimeiona vizuri. Alivyonitizama tu mkono wangu ukaenda mdomoni. Yep. Unajua nilichokigundua nini? Anahitaji msaada wangu.
Okay.
Ule mpira ulienda kwa mwenzake. Lakini nikasema sitoi advantage. Huyu ni Haruna Moshi Boban. Ni nani?
Haruna Moshi Boban.
Nisipotoa hii foul, next move huyu ataenda kulipiza. Kwa hiyo unatakiwa kujua jinsi ya kumsoma mchezaji.
Psychologically ile.
Yes, kwamba what does he want? Unajua alichoniambia baada ya mimi kupuliza firimbi? Refa, nilinde bana, hao wanataka kuniumiza. Ili I felt it kwamba yes, nimefanya kile, nimemsoma sawa sawa.
Okay.
Unaona? So hiyo ni nani, ni kaliba ya baadhi ya wachezaji. Tunatakiwa kujua jinsi ya kuweza kuwa handle. Katibu Kidao
Kidao,
wanafanya kazi nzuri.
kina Oscar Mirambo, technical director.
Technical director exactly, wanafanya kazi nzuri. National team zetu zimetoka sana sasa hivi. Sasa AFCON kwetu sasa hivi imeshaanza kuwa nyumbani, tushaanza kuzoeleka mpaka tunapewa finali zinakuja kufanyika hapa ni kutokana na performance ya nani.
Sawa. Kwa hiyo baada ya game baba alitoa kauli gani kwako? Baada ya kuona ile cloud ile cloud ile cloud ile ya pale atmosphere.
Achana na baada ya game, kabla ya game wakati naenda kuanzisha mechi, nafsi kaniambia geuka mtazame baba. Bana, nilipogeuka macho ya baba na ya kwangu yamegongana hivi.
Tata.
Mimi roho ikafanya wa. Nikasema yes. Nikaenda katikati, nikaweka mpira, nikageuka, nikarudi paka kwenye touchline katikati ya uwanja. Baba alikuwa amekaa pale kwa fourth official.
He?
Nilimwambia baba, naomba ukakae. Akaniambia mwanangu, nataka nikae hapa hapa nikutizame. Nikamwambia sawa. Nikamwita, nikamwambia baba njoo. Akaja. Alafu unajua ukiniona mimi ndio babangu.
Copyright.
Copyright hivi hivi. Sema yeye sasa ndo hivyo. Uzee ndo namkaribia.
Okay.
Akakuja nikamkubali, nikamwambia baba, nikwambie kitu. Mechi ya leo nitachezesha mpira sijawahi kuchezesha kwenye maisha yangu, na ndio zawadi yangu kwako. Bana, nilipuliza firimbi siku hiyo haikuwa mchezo. Haki ya Mungu vile. Kwa sababu nilichokuwa najua hata match commissioner hawezi kuniassess jinsi babangu atakavyoniassess.
Okay.
Yaani sema kabisa match commissioner wa hii mechi hana uwezo wa kuniassess mimi leo. Atakaye niassess mimi ni baba yangu. Ndiyo muhimu kwangu mimi. Sikucheka na mtu yoyote siku hiyo. Wakija, kaka, nilikuwa na shida tu tusikunjane ngumi. Yaani lakini walikutana.
Na ule ukolina
Hiyo unasema wewe bana. Hiyo umesema. Au unajua kuna ile nani, kuna ile furaha mtu unapata unapomwona mzazi wako leo amekuja.
yuko pale. Kitu kikubwa sana.
Ni jambo kubwa sana hilo.
Okay.
Yeah.
Na mzazi katika hizi timu mbili hizi alikuwa upande gani? Mzee Kazi.
Hapana. Mzee Kazi hakuwa na ushabiki wa mpira.
Alikuwa anashabiki wa mpira eh?
Babangu alikuwa ni he was a scientist.
Okay.
Alikuwa lecturer wa nani hii, wa masomo ya sayansi.
Ah, okay.
Na wakati huo bado mpira haukuwa kama ulivyo sasa hivi.
Alikuwa kwenye chati. Yeah.
Usiniulize tu mimi mshabiki wa timu gani.
Okay.
Usiniulize.
Sawa. Ilikuja ikaenea sana romance, ile romance ilikuwa kubwa sana kwamba Othman Kazi huyu bwana, huyu Ndala, Osman Kazi huyu bwana, huyu Lunyasi huyu. Ilitokea sana huo kakasi, hao wanasema hivi, hao wanasema hivi. Ilikupa wakati mgumu kiasi gani
Haikuwahi kunisumbua. Kuna watu walikuwa wanasema Osman Kazi huyu ni Simba, lakini kwenye dabi Simba ndo walikuwa wanaumia zaidi kuliko Yanga.
ambazo ulizochezesha wewe?
Ninachochezesha mimi 4, alhamdulillah, 4.
Na ulichezesha dabi ngapi? Dabi 4.
Kwenye hizo dabi 4, mechi 2 wachezaji wa Simba walichukua kadi nyekundu, mmoja ikiwa imetoka dakika ya 7 ya mchezo, nyingine ikiwa imetoka dakika ya 50, dakika ya 49 ya mchezo. Hiyo ilikuwa kwenye mashindano ya Tusker Mwanza. Magoli yakiwa bila bila, nilimuonyesha red card Victor Costa.
Na Mpoka.
Sasa ukimuonyesha Victor Costa,
Nyumba.
ndo ukuta wa Simba huo.
Bwana, uliubomoa.
Kazi unaenda unaubomoa.
Victor Costa na Mpoka.
Alichukua, lakini si alistahili. Si alistahili.
Lakini si ungefanya excuse?
Ipi? Sheria inaniambiaje?
Ungemuonya. Kwani sheria haikatazi kuonya?
Kwa nini sikumuonya? Kwa nini sikumuonya? Ilikuwa ni kadi ya pili ya njano hiyo. Ilikuwa hamna namna.
Second yellow card.
Said Maulidi alikuwa anaingia ndani ya penalty area, yeye akamvuta. Nimuonye nini tena?
Osmani.
Nimuonye kitu gani? Ngayoma. Nishaongea naye. Nishaongea naye.
Ungemwambia bwana una kadi ya njano wewe, jilinde.
Kabla kutoa kadi ya njano nilishaongea naye. Ha? Hapo ndipo tofauti ya Osman Kazi inapokuja, Sheikh.
Bwana, kwani ulistahili kuitwa Collina.
Hapana, mimi niiteni Osman Kazi. I'm proud of my name. Unasikia?
Unawalazimishaje wananchi bwana?
Unasikia?
Wana mashabiki sina nataka iko.
Unasikia? Mimi nataka wanitambue kwa jina langu.
Sasa mashabiki wamekutunuku.
Kwa nini ngoja wana nani? Kwa nini tumbrand Pierluigi Collina wakati uwezo wangu mimi kama nyie mnaona ni sawa na wa kwake, basi hebu brand jina langu.
Kweli. Sawa.
Au sivyo?
Okay. Tunakuja sasa wakati huu. Kabla tujakuja wakati huu, kuna rumors nyingi sana zinatokea, wadau wa mpira, wadau wa michezo wanasema kwa ni ligi ya Tanzania kuimaintain kipesa ni rahisi kwa sababu waamuzi hawana mshahara, wanapewa posho na posho yenyewe inaweza
Waamuzi hawana mshahara sehemu yoyote. Kwanza hiyo naomba mtambue. Unasikia? Uamuzi ni part-time job. Sawa. Sina uhakika kama kuna nchi uamuzi ni ajira.
England hawafanyi hivyo.
I don't think so.
England, yes, kuna kitu kama kwa England wana
Wana chama cha marefari ambayo ipo sponsored na nani hii. Sawa. Lakini utawakuta hawa hawa waamuzi wa nani hii wa ligi kuu na mashindano mbalimbali wana profession zao zingine. Au sivyo?
Yeah.
Kwa hiyo sasa unawezaje kuajiriwa sehemu mbili?
Huwezi. Labda umchukue mtu amestaafu upande mmoja, sio?
Maybe, labda. Lakini hebu umenipa homework, ngoja tutafanya utafiti kujua.
Yeah, fanya hiyo kazi. Wakati wa karia yako unasimamia miamba 22 uwanjani, changamoto gani ulipata?
Huwezi ukamridhisha kila mtu uwanjani. Nilichokuwa nashukuru Mungu ni kitu kimoja. Mimi nilitengeneza msimamo wangu uwanjani. Ilikuwa mchezaji akishaona tu yupo huyu jamaa, jamani tuchezeni mpira. Hiyo brand hiyo ilikuwepo. Na ndio maana Ngayoma sina uhakika, lakini mpaka leo hii mimi nasikiaga kwa watu kwamba Kazi, wewe bado unaweza kurudi uwanjani. Kwa nini watu wanataka Kazi arudi uwanjani? Ni kwa sababu ya recognition niliyotengeneza wakati ule. Bwana huyu jamaa alikuwa akisimama huyu, alikuwa na misimamo huyo, au sivyo? Na ndio status ambayo referee yeyote anatakiwa kuitengeneza uonekane. Kuna kijana mmoja anakuja sasa hivi, mi Mimi ndio na point kwenye assistant referees kwangu. Huo mjadala mimi nilikuwa nilishawafunga siku nyingi sana kwamba to me the best assistant referee Tanzania ni Mohamed Mkono.
Mohamed Mkono, hata mimi namuelewa ile.
Yes. Sawa eh?
Sawa.
Sijasema kwamba wengine sio wazuri. But kwenye darasa kuna anayeshika nafasi ya kwanza na kuna anayeshika nafasi ya mwisho, au sivyo?
Ya mwisho.
To me number one is Mohamed Mkono. Sawa. Ukija kwa upande wa marefari, refari ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa tunavyoongea ni Jafet Smart. Hajakamilika 100%, lakini to me 95% anaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu niliona courage aliyoonyesha kwenye mechi ya Namungo versus Simba, kutoa penalty tatu kwenye mechi moja.
Ya kule Ruangwa.
Yes. Referee mwingine ambaye ananivutia ni Abel William kutoka Arusha. Bahati mbaya sana hawa marefari wote nachukua reference kwenye mechi ambazo iliwahusu Simba. Yule aliyeenda akatoa kadi
Kakimbia ya
sasa ndo nikwambie, hakutoa kadi zote mbili kwa wakati mmoja.
nyekundu na njano. Kweli
Alikotoka alianza kutoa njano, lakini kadri akawa anakuja sasa ndio akaichomoa na nyekundu akashikilia. Sasa watu wakaigeuza ile topic kwamba kwa nini ashikilie. Kwa hiyo alikuwa anashabikia. Mimi nampongeza kwa sababu tukio la time wasting kwa upande wa magolkipa ni sugu sana.
sana.
Refari gani amelichukulia hatua?
Hakuna.
Ukishamwonyesha kadi ya njano huendi tena kumwonyesha kadi nyingine.
Unaenda kumuonya tu.
Yule alidiriki. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo hicho mimi kumjaji referee naangalia commitment ya utekelezaji wa sheria.
Bas.
That's it.
Naam, lakini sasa tuje sasa hapo hapo kwao, vijana wa sasa wanaofuata nyayo zenu. Kuna scenarios nyingi zinatokea na tukiangalia.
Usiniulize matukio, sitokuambia tukio hata moja wala sitoichambua hapa. Hiyo mimi sifanyi. Hiyo niachie kwenye kipenga cha mwisho. Nataka uifuatilie kipenga cha mwisho.
Sawa, mimi kipenge cha mwisho ni mshabiki namba 1 kipenge cha mwisho. Lakini leo nimekutana na wewe hapana, na wewe unageuka Hamed Hassan.
Hapa sisemi.
Na wewe unageuka Salim we?
Nani?
Yule swaiba yako Salim Hamed. Hamed Hassan.
Wapo wengi.
Yule ambaye wa kuchagaiza, yule wa kuchagaiza.
Wakunichagaiza nani? Hassan Ahmed.
Hassan Ahmed. Sasa leo mimi nakuwa Hassan Ahmed leo.
Sasa hivi mimi ndo presenter wa show.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndio
Unachagawiza wale.
kuna wakufunzi huwa tunawaalika kwenye show.
Sawa. Tunakuja katika hao wanaoandaa, hawa watu wanaoandaa sasa ile lineup ya nini ya timu ile ya referee, nini wanaita, mnahitaji wenyewe pair ile pair ya mareferee, seti ya mareferee hawa.
Set ya marefari
Inakuwaje hapa sasa hivi? Nimefuatilia na maneno mengi yanazungumzwa huko mitaani kwamba Nasoro Mwinchui referee kutoka Arusha, kutoka wapi?
Pwani.
Pwani, amechezesha mechi zinazohusu timu ya Yanga mechi takriban 16 mfululizo.
Hapana, si kweli. Sio kweli. Nasoro Mwinchui hajachezesha Yanga mechi 16. Amechezesha mechi nyingi, sikatai. Yupo yeye, yupo Arajiga, wamechezesha mechi mfululizo za Yanga, nadhani zinaweza zikafika kwenye 10, 12 mfululizo.
Mfululizo.
Sasa hiyo inatokana na performance ya referee. Though mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba marefari waliochaguliwa kuchezesha ligi kuu ni wengi. Nitawashauri kamati ya waamuzi Wapo marefari wa kutosha. I think center referees wako 15 kama sikosei.
Yeah, 15.
Sawa, eh? Kwa kumrudia rudia, kuna wakati wachezaji wanamzoea referee, referee anawazoea wale wachezaji. Kuna wakati inaweza ikatokea maamuzi yaliyotakiwa kutolewa yasitoke. Sawa. Sasa ku maintain fairness ni vizuri, kwa sababu ile level ya marefari 15 20 ambao wanateuliwa kwa ajili ya ligi kuu, na level zao zinafanana, kwa sababu wale wanaitwa elite A referees wa shirikisho la kabumbu nchini, au sivyo? Kama wanafanana, au sivyo? Acha wagawane, huyu leo kachezesha Arajiga, kesho kachezesha Mwinchui, kesho kutwa achezeshe Smart, aje achezeshe Mabena, aje achezeshe huyu wa Morogoro anaitwa nani, bwana mdogo anakuja vizuri sana. Mmoja yupo anatoka Dodoma pia, yule askari.
Askari. Akina Elisasi.
Elisasi Kayoko, Dho Kayoko, bado watu wana nani hii kwamba performance yake inatia mashaka, lakini nimemwona kwenye mechi mbili hapa katikati amerudi, bado haja gain ile momentum, lakini najua ni kijana mdogo, atakuja, na bila shaka amejifunza kutokana na makosa yaliyotokea.
Kijana mdogo anakuwa makosa. Sawa. Sasa tunakuja katika matukio, ndo nafasi yako. Kulikuwa na mechi kati ya Ken Gold na JKT Tanzania. Ilifanyika pale Meja Samo pale Mbweni. Ilitoka mkwaju wa penati, mwamuzi alitoa mkwaju wa penati. Sina kumbukumbu mwamuzi alikuwa nani. Ametoa mkwaju wa penati, mpira ukiwa umepigwa kichwa, na yeye yuko pale pale zero distance ya tukio, imepigwa cross, mchezaji wa Ken Gold ka clear ama kafanya intercept ya kichwa, yeye kapiga filimbi penati. Ile tukio miliona
Sikumbuki.
kazi.
Mimi nachambua matukio mengi na nishakwambia sikujibu. Sasa ni bora tu nikwambie sikumbuki hiyo tukio. Sikumbuki hiyo tukio.
Jana umeangalia mechi ya Coast na Ken Gold?
Hapana.
Eh?
Hapana. Naenda kuangalia leo hiyo mechi.
Jana Ken Gold wameshuka rasmi.
Taarifa hizo nazo ndio.
Wamefungwa 2-1. Kuna mpira umepigwa, walikuwa wanafanya attacking Coast. Kuna mpira ukapigwa, ukaenda ukagonga posti, ukatoka nje. Ilikuwa goal kick. Kwa maana hiyo, kwa maana ya picha sina sisi tulotazama, ilikuwa goal kick. Haijakuwa reflected.
Picha mjengeo.
Haikuwa reflected ule mpira. Ukaenda goal kick, lakini mwamuzi kaeka kona, ndio ikamfanya Kevin Yondani akaenda kucomplain mpaka kutaka kupigana na mwamuzi pamoja na kipa wake kwa ile tatizo, na kwenda kumuuliza assistance wala nini, yeye kaamua vile. Vitu kama vile vinapeleka wapi mpira wetu?
Sitoisemea kwa sababu hiyo mechi ndio nimesema nataka kwenda kuiangalia, nitaenda kuitizama, unasikia? But mara nyingi nimekuwa nikisema kitu kimoja kwamba marefarii wanatakiwa kujua jinsi ya kuweza kuhandle pressure ya mchezo. Ken Gold ni timu ambayo ilikuwa inapambana isishuke daraja, au sivyo? Alafu hali kadhalika Coastal Union pia hakuwa sehemu nzuri sana, hakuwa sehemu salama sana. Sasa referee unayepewa jukumu la kuchezesha hiyo mechi unatakiwa uwe makini sana, au sio?
Ndio.
Nitaenda kuangalia, nitakuja naye kwenye kipenga kesho kutwa.
Sawa.
Yeah.
Naam, bado nipo na mtu
Bana, bado tuko sana.
No, bwana. Bwana tulia bwana. Mbona kwenye kipenga unatulia? Hem, tulia basi.
Hapana, kwenye kipenga mimi na dakika 55 tu, hapa zimeshazidi.
Tunaondoka, ndo naanua matanga hivi. Naanua matanga.
Twende kazi.
Naanua matanga. Naam, tulikuwa na bado tuko na Othman Kazi, referee Wa kihistoria kabisa kuwahi kutokea katika nchi yetu, lakini pia kuwahi kutokea katika ligi yetu. Ni mtu ambaye anakumbukwa kizazi na vizazi mpaka hii leo. Mimi nasubutu kusema ni adhina ya marefari hapa nchini, ni haki ya kujivunia. Wakati tunachezesha, swala la mwisho, wakati tunachezesha FIFA walikupa lenki gani?
Nilikuwa na beji ya FIFA mimi.
Ulikuwa na beji ya FIFA?
Nilikuwa natambulika na shirikisho la soka duniani.
Na ndo mtu wa kwanza, na ndo refari wa kwanza kutoka Tanzania.
Hapana, hapana. Wako wazee wangu walionitangulia wengi. Ndio ngoja nikujibu hii tena, ndio hii iwe ya kuaga kipindi. Kulikuwa na wakongwe ambao walikuwa wanamiliki beji. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hafiz Ali Tahir.
Oh, Hafiz Ali. Nilimsahau.
4 consecutive AFCON finals.
Yes, bwana.
Huwezi ukachezesha kama huna beji ya FIFA hiyo.
Ndio.
Omar Isaac Abdulkadir anastafu, mimi ndio nachukua beji yake.
Bwana, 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 Ai, ai.
Yaani yule amestafu 2004, 2005, mimi navaa beji yake yeye.
Bwana. Bwana, ilikuwa hatari wa watu wawili hao, watu walikuwa mashine hao.
Umeona hiyo? Kulikuwa na mtu anaitwa Bakari Mtangi marehemu. Hao wote watatu nimekutajia, hao wote marehemu kaka.
Ndio.
Wameshatangulia mbele ya haki.
Wameshatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awapunguzie makaburi huko.
Amin thumma amin. Unaona hivi mimi mbona mbele yao bado mimi niko mtu mdogo sana Sheikh.
Na musilie basi, natosha. Natosha. Naam, hii ni basi, usilie.
Unaniliza alafu nisilie.
Naam, hii ni popote kama ndio unajiunga na sisi sasa hivi utakuwa hujachelewa sana, lakini pia umechelewa. Hii ni Sauti za Town na hii ni Lokoma TV na Lokoma Radio, na mimi hapa nikikuletea story nzima za town ama story nzima za town, si mwingine bali ni Nasi Ngayoma. Kuanzia hapa mpaka siku nyingine, mimi sina la ziada. Kama unalo ulilete wewe mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu. Othman Kazi, mimi nakushukuru sana kwa time yako ya kuwa hapa.
Nashukuru sana.
Karibu.
Nasi nikwambie tu kitu kimoja kwamba naomba siku yote ukiona bana kazi ana faida fulani ambayo itasaidia maendeleo ya soka yetu, niite kaka.
Shukrani.
Tuko pamoja.
Na huyo ni Osman Kazi, na mimi pia sina la ziada mpaka wakati mwingine. Hii ni Lokoma TV na Lokoma Radio. Karibu.